Kuna njia nyingi. Tuko na njia ya shindano
Mhm.
katika kupanga uzazi. Tuko na njia ya shindano, tuko na shindano ambayo tunaita depo, tuko na njia ya madawa tembe ambazo watu wanazimeza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna tembe 21.
Mhm. Naam.
Zingine zinakuanga na inaitwangwa Femiplan ambayo saa zingine inachukuliwa kwa chemist, ambaye hiyo saa zingine sio 21.
Mhm. Mhm.
Sasa imerejesha ile nguvu ambayo anafaa kuwa nayo kitambo abebe ama awe na mimba ingine ambaye sasa atakuwa ameibeba mpaka wakati ya kujifungua.
Mhm. Naam. Mhm.
Na ndio maana unasikia tunaposema hivyo, hatuambii watu wetu msizae tena.
Mhm. Mhm. Naam, naam.
Tunasema ya kwamba tuzae, lakini kwa mpango, kwa sababu huyu mama anafaa kupumzika kabla tena azae mtoto mwingine.
Mm. Kabisa. Mhm. Mhm. Kabisa.
Na hata hivyo pamoja sasa kuna hiyo tuseme kuna hiyo benefits kwa mama ambaye sasa mama atakuwa amepumzika, mama akili yake pia itakuwa imesettle, kwa sababu sasa atakuwa amepumzika ya kutosha, mwili yake imerejesha ile afya, ile nguvu yote, mfupa yake pia imepata nguvu, ile nyumba pia ya uzazi itakuwa imepona vizuri, iweze tena kupokea mimba ingine na iweze kubeba bila tashwishi ama bila tatizo hadi ifike ile wakati tena ya kujifungua.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm. Naam. Naam. Mhm. Kabisa. Mhm. Mhm. Naam, naam.
Pamoja na hiyo, ule mtoto pia mwenye atakuwa mwenye tumekuwa tumempatia hiyo nafasi miaka 2 na zaidi, huyo mtoto pia atakuwa amepumzika ya kutosha, atakuwa amenyonya mama yake ama atakuwa amepata ile maziwa ya matiti ambaye ni muhimu sana kwa mtoto, atakuwa amepata kwa muda unaofaa, hivi kwamba huyu mtoto atakuwa na afya kwa maisha yake ya baadaye, hivi kwamba hata allergies ama magonjwa zingine kama obesity, kama magonjwa zingine ambazo zinaweza kuja baada miaka za mbele ama miaka hiyo mtoto ya baadaye, basi itakuwa imepungua kwa sababu ile maziwa ya matiti itakuwa imesaidia huyu mtoto.
Mhm. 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 Naam, naam. Mhm. Mhm. Naam, naam. Naam, naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam, naam.
Tena kulingana na utafiti, maana sisi kama madaktari utafiti unaendelea kila kuchao, na wanasema ya kwamba imeonekana ya kwamba ile maziwa ya titi ya mama, mtoto anapopata fursa nzuri ya kuweza kupewa ile ama kunyonya ile matiti ya mama yake kwa hiyo muda zaidi ya miaka 2, basi huyu mtoto hata kwa darasa, huyu mtoto atakuwa mtoto ambaye ako na hekima, ambaye atakuwa hata mbele, atakuwa knowledgeable hata kushinda wenzake, kwa sababu ya hiyo fursa nzuri ambaye amekuwa na mama yake katika ile kwa ile kupata ile maziwa ya matiti kwa muda ambayo unatosha.
Mhm. Mhm. Kabisa, kabisa. Mhm. Mm. Mhm. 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 Naam. Mm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Kabisa. Mhm. Mhm.
So wakati tunasema hivyo, tunajaribu tu kuambia watu wetu, wakati tunaongelelea kama siku ya leo, tunasema ya kwamba tunaongelelea mambo ya hiyo contraception, ama kusema ya kwamba leo ni siku ya kuambia watu wetu wapange uzazi.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Sio wapange uzazi kwa sababu hatutaki watu wazae, tunataka watu wazae, lakini wazae kwa mpango, maana tunataka ule mama abaki akiwa na nguvu yake, tunataka ule mama bado akiwa na uwezo wa kufanya kandarasi, kutafutia watoto yake riziki ya siku baada ya nyingine.
Okay. Mhm. Mhm. Kabisa. Mhm. Kabisa. Mhm. Okay. Mhm. Naam.
Tunataka pia wale watoto tukuwe na watoto ama generation ya siku zijazo, watoto ambaye wako na afya, ambaye watoto ambaye hatutakuwa tumewakatisha kupata ile haki yao, ile ya kusaliwa ya kuweza kuwa wamenyonya.
Mhm. Mhm. Naam. Okay. Naam. Mhm. Kabisa. Okay, tunapozungumzia swala zima la mpango uzazi, kuna aina ngapi za mpango uzazi na ni zipi hizi aina za mpango uzazi? Naam.
Asante sana. Swali hilo ni nzuri sana. Watu wanauliza ya kwamba kuna tunataka kujua, tunataka kuelewa ya kwamba haswa kuna njia zipi ama kuna njia ngapi ya ile kupanga uzazi.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Kabisa.
Basi tunapoelelewa hilo swala, tunataka kusema ya kwamba wakati tunazungumzia hiyo swala tunasema ya kwamba kila mimba, tunataka kila mimba iwe ni mimba ambaye inapendeka, ni mimba ambaye inatakikana, ni mimba ambaye hatutaki kupoteza kwa katikati.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Tunataka mama akuwe salama, tunataka ile mimba ibebwe ikiwa kukiwa hapana shida hadi wakati ya kusaliwa, ili mtoto anapozaliwa hatuna shida na mtoto, hatuna shida na mama, maana kutoka mwanzo akili yetu ilijipanga ya kwamba huyu mama ako na mimba, lazima tumshughulikie, lazima tumuangalie hadi ifike wakati ambaye atakuwa amejifungua, na pia mtoto aweze pia kuwa na nafasi bora ya kuweza kupata kushughulikiwa na mama yake pasipokuwa na shida.
Kabisa. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Okay. Naam. Mhm. Kabisa. Mhm.
Kwa hivyo tunasema ya kwamba ndio maana unakuta ya kwamba Serikali yetu ya Kenya pamoja na hawa washikadau kama wale ambaye sahii wana support katika program hii ambaye ni Finland Bilateral Program.
Naam. Mhm. Mhm. Okay. Mhm. Mm. Naam, kabisa.
Hiyo bilateral inamaanisha ya kwamba Kenya yetu ikishirikiana na huyu mshikadau wa Finland, basi wanahakikisha ya kwamba wanaangalia hasa swala muhimu ya kina mama, moja ikiwa ni hii ambayo tunazungumzia siku ya leo, zingine pia ikiwa ni mambo ya gender based violence ama zile dhuluma ambazo zinatokezea kwa jamii na mengineo ambazo zinahakikisha ya kwamba watu wetu pia na hawa tunaweza pia sisi kumudu njia mwafaka, njia bora ya kuhakikisha ya kwamba sisi wote tunasaidiana, wanaume kwa wanawake, katika kuhakikisha ya kwamba kimaendeleo tunaendelesha kaunti yetu ama tunaendelesha mambo yetu ya kila siku pasipokuwa na tashwishi ama pasipokuwa na shida.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Okay. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam, naam. Mhm. Naam. Mhm. Kabisa.
Kwa hivyo tunasema ya kwamba
Mhm. Mm.
kuna njia nyingi. Tuko na njia ya shindano
Mhm.
katika kupanga uzazi, tuko na njia ya shindano, tuko na shindano ambayo tunaita depo, tuko na njia ya madawa tembe ambazo watu wanazimeza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna tembe 21, zingine zinakuanga na inaitwangwa Femiplan ambayo saa zingine inachukuliwa kwa chemist, ambaye hiyo saa zingine sio 21, unakuta ni 20, 20, 29, maana kuna dawa zingine ambazo wameongeza hapo.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu kuna pia dawa ambaye tunaita Microlut ambaye sasa huwa inasaidia mama saa zile wakati amejifungua na haipunguzi ile kiasi ya maziwa ambaye mtoto anapata wakati ananyonya, na haina madhara yoyote kwa mtoto.
Mhm.
Kwa hivyo tuko pia na hiyo, tuko pia na zile dawa ambazo ambayo watu huwa wanawekewa, ile inaitwa implants ambaye kina mama wanawekewa kwa mkono.
Naam, naam. Mhm. Mhm. Naam, naam.
So tuko pia na hizo.
Mhm.
Na tuko pia na IUCD ambaye sasa inakuwa ni zile kidude ambazo inatumiwa kuweka katika nyumba ya uzazi ili kuhakikisha ya kwamba ule mama hawezi kupata mimba hadi wakati ambaye mwenyewe atapendelea pamoja na mzee yake, na wakati ambaye atakuwa amepumzika na mzee yake pia aone ya kwamba sasa tunahitaji kuwa na mtoto, basi inatolewa tu, na ikishatolewa huyu mama anaweza kushika mimba na bila shaka ataweza kupata mimba na atabeba mimba yake mpaka azae bila pasipokuwa na shida.
Mhm. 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 Naam, naam. Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm. Naam. Kabisa.
Basi na ingine pia ni zile, kwa hizi njia zote ambazo tunazungumza, tuko pia na njia pia ambaye bado pia inazuia kushika mimba, ambaye ni njia ya kutumia mipira ambaye ni ya mwanaume pamoja pia na wanawake.
Mhm. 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 Naam.
Kwa hivyo hizo ndio baadhi ya zile njia ambazo tuko nazo, na labda nikianza sasa kuzungumzia moja baada ya nyingine, nikisema ya kwamba nikianzia ya ile ya shindano ambayo nilikuwa nimezungumzia hapo awali, tunaita depo.
Mhm. Mhm. Kabisa. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Dawa hiyo haswa
Mhm.
inakuwa ni wanasema progestin only pill, progestin only injectable, ambaye sasa haina shida hata kama mama ananyonyesha.
Mhm. Mhm.
Na wakati mama ananyonyesha haina shida yoyote, maana unajua ya kwamba kuna kina mama ambaye wakishajifungua kitambo ifike hiyo 6 weeks, unakuta wengine ama kabla kitambo apate hata ile kuweza kupata tena ile damu ya mwezi, unakuta ya kwamba mama anapata mimba saa zile bado ananyonyesha mtoto, na ndio unakuta ya kwamba basi inatumika hiyo shindano inatumika ndio izuie asije akapata mimba kama mtoto mwingine bado ananyonya.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Naam, naam. Mhm. Naam.
Na tena umuhimu wa hiyo dawa ni kwamba haizuii hasa ile aina ya madhara yote kwa maziwa ya mtoto, na pia haizuii kiasi ya maziwa kwa ule mtoto.
Kabisa. Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo ndio unakuta ya kwamba inakuwa preferred.
Okay. Mhm.
Haya, sio tu wakati mama ananyonyesha peke yake, hata hiyo wakati mwingine unaweza pia kuchagua kama mojawapo ya njia ya kuweza kujisaidia basi kuzuia kupata mimba kabla ya wakati ambaye wewe mwenyewe ulikuwa unataka, ama wewe mwenyewe pamoja na familia yako mlikuwa mmepanga wewe na mzee wako.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo tunasema ya kwamba inachukua muda wa mwezi 3, na ukishadungwa wakati moja, baada ya mwezi 3 ndio tena unarudi unaweza pia kupata ile shindano.
Mhm. Okay. Mhm. Okay.
So hiyo ni hiyo shindano tu. Haya, tukienda kwa ile shindano ambaye tunaita combined oral contraceptive ambaye sasa ni Femiplan na wanaita pia Microgynon.
Naam, naam. Mm. Mhm. Mhm.
Hiyo sasa ni hizo tembe zinakuwa 21, na hizi tembe unakuta ya kwamba hatuwezi kumpatia mama ambaye ananyonyesha kwa sababu sasa sio nzuri kwa sababu ya mama ule ambaye ananyonyesha.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
So huwa tunampatia mama ambaye hanyonyeshi, na sana sana inakuwa tembe 21, na hizi tembe 21 mtu anameza moja baada ya nyingine kila siku.
Mhm. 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 Naam.
Kama unamesanga saa 2 ya jioni, basi inamaanisha kwamba kila siku saa 2 the same ile wakati ule huo unameza kwa hizo siku 21.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Naam, naam.
Ukienda ifike wakati ambaye mtu uende ukasahau, ukisahau wakati utakumbuka umeze.
Mm. Mhm. Naam. Mm. Haufai kumeza.
Kama ulikuwa umeze leo asubuhi saa 2, basi hujameza, ukakumbuka labda saa 11 jioni, basi meza.
Eh, eh. Mm. Mm. Mhm.
Alafu kesho uendelee na ile saa ambaye huwa unameza kawaida.
Umemeza.
Kwa sababu sasa wakati utawacha, then utamaanisha ya kwamba utakuwa umebreak ile kiwango ya ile dawa kwa mwili.
Ehe. Eh. Mm.
Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba ile hormones ambazo ziko kwa mwili itakuwa ni kama umeshanganya kidogo na utakuwa ni kama umepunguza.
Kabisa. Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo itakuwa ni rahisi kwako labda ukiwa na mzee wako, mkipatana kimwili, unakuta ya kwamba inaweza kuwa imechanganya ile hormones kwa mwili na unaweza kupata mimba.
Mhm. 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 Naam.
Na ndio maana unasema ya kwamba ukisahau, basi wakati yoyote utakumbuka, meza wakati hiyo na uendeleshe hizo siku zingine pasipo kusema ya kwamba sasa nimewacha, sijui itakuwa namna gani.
Mhm. Mhm. Naam. Okay. Naam. Mhm. Mhm.
Ama basi kama umesahau the whole day, uende umeze kesho wakati utakumbuka, lakini sasa itamaanisha ya kwamba juu uliwasha the whole day, sasa itamaanisha ya kwamba lazima utumie backup method.
Mm. Mm. Mhm. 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 Naam. Okay.
Lazima utumie sasa njia ingine ya kuweza kusaidiana na hii njia ya kawaida ya tembe ili kuzuia kupata ile mimba.
Mhm. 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 Naam, naam.
Haya, namaanisha hivyo kusema basi itamaanisha ya kwamba hata kama wewe ni bibi na bwana, basi itamaanisha tu mtasikizana.
Mhm. Mhm.
Unajua hii njia ya kupanga uzazi inataka masikizano.
Mhm. Okay.
Pasipo masikizano itakuwa ni ngumu kwa ule mama, maana huyo mama sasa ukimuona anameza dawa kila siku na mjasikizana na mzee, basi itamaanisha ya kwamba mnaweza kukosana ama mnaweza kutoelewana katika ile support ambayo ungempatia ili akuwe na smooth time ya kuweza kumeza zile tembe bila shida.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Kabisa. Mhm. Okay. Mhm. Naam.
So inamaanisha ya kwamba utatumia backup kama tuseme mipira iwe ya wanaume ambaye ni kondom ya wanaume ama pia ya wanawake.
Mhm. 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 Okay.
Kwa hivyo sasa hiyo ndio utakuwa unafanya.
Mhm.
Haya, hiyo sasa ni kwa ile sasa ni combined oral contraceptive.
Mhm. Mhm.
Haya, tuseme kwa mama ule ambaye ananyonyesha na yeye anasema ya kwamba yeye hapendi shindano, basi tuko na hiyo dawa ambayo inaitwa Microlut ambazo zinaenda siku 35 bila mapumziko, na hiyo sasa haina madhara kwa maziwa.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Naam, naam.
So hiyo sasa mama anameza kila kushao kwa siku 35.
Mhm.
Baada ya hiyo tena anaanza pakiti hiyo ingine.
Mm. Naam. Mhm.
So inakuwa tofauti hivyo hivi kwamba hiyo sasa hiyo ya 35, hizo tembe 35 bado iko na karibu the same combination na ile shindano ile ya mwezi 3, na ndio maana haina madhara yoyote kwa mtoto ambaye ananyonyesha.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Kabisa.
Na tuseme mtu anaweza uliza ya kwamba tunakuanga na Femiplan ambaye sio tembe 21 bali ni 28, 28, yes.
Mhm. Mm. Naam, naam.
Kwa hiyo ile tembe zenye wakati unameza hizo siku 21 fulilizo, basi hizo siku 7 ambazo zinafuata zile dawa ambazo zimewekwa hapo haina homoni yoyote.
Mhm. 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 Mm. Okay.
Hiyo ni iron tablets tu ya kuongezea wewe damu kwa mwili ili tu kuwe na, unajua, kwa sababu kina dada hawa kwa jinsia yao kila baada ya mwezi huwa wanapoteza ile damu ya ile damu ya mwezi.
Mhm. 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 Naam, naam. Mhm. Naam. Mhm. Kabisa.
Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba hii iron itakuwa inamsaidia kuhakikisha ya kwamba mwili yake iko sawa na ime maintain ile HB ama ile kiwango ya damu ambayo inatakikana.
Naam, naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Kabisa.
So ni vizuri pia kuelewa hivyo.
Mhm.
Haya, tunaposonga hapo tunaenda pia kwa ile IUCD ama tunasema ya kwamba ile intrauterine devices, IUCD contraceptive device.
Mhm. Naam, naam. Mhm. Mhm.
Hiyo sasa inamaanisha ya kwamba tuko na hiyo kidude, tuko na copper T, tuko na Tuko na aina tofauti tofauti.
Mhm. Mhm.
So sitazungumzia details sana, nitasema tu ya kwamba iko na ya kwamba kabla mtu hajaweza kuichagua, maana huwa unaelezewa hivyo penye nimesema saa hii, alafu kulingana na wewe utachagua ile unataka, lakini pia kulingana na mwili yako ama penye mwili yako itakuwa pia iko, basi daktari pia atakusaidia kukuelekeza basi ni gani itakuwa mwafaka au bora kwako kwa wewe kutumia.
Mhm. Naam. Ehe. Okay. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Kwa hivyo tunasema ya kwamba sasa ikiwa tukifikia hapo, tunasema ya kwamba mtu huwa anapimwa, anaangaliwa hiyo anapimwa hiyo nyumba ya uzazi, kuangaliwa iko urefu yake ni kiasi gani, iangaliwe kama ile hiyo kidude inatoshea ile nyumba ya uzazi, ili iweze basi kuwa haitakuwa inamtatiza wakati atakuwa amewekewa, hivi kwamba akiwa amewekewa basi haitakuwa na shida kwa yeye pamoja na mzee yake, hata wakati tuseme wanaonana kimwili haitakuwa na shida.
Okay. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Okay. Mhm. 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 Naam. Mhm.
Kwa hivyo huwa pia inaangaliwa hivyo.
Naam, naam.
Alafu sasa unatahadharishwa kwa hiyo ya kwamba hii unajua ni kitu gani imewekwa, umewekewa katika ile nyumba ya uzazi, na kwa sababu ni kitu geni, basi unaulizwa ya kwamba wewe unafaa kuwa ni mtu ambaye unajitahadhari, maana ukipata magonjwa kama ya zinaa huwa inakuharibikia, kwa sababu sasa hii kitu ni foreign, na ikishashikiwa na hiyo bakteria basi itamaanisha ya kwamba itakutatiza sana ama itakuletea infection vibaya zaidi.
Mhm. Mm. Okay. Mhm. Mhm. Naam. Mm. Mhm. Kabisa.
Kwa hivyo unatahadharisha ya kwamba lazima uwe ni mtu ambaye unakuwa mwaminifu kwa ile spouse yako, na yeye pia ajue ya kwamba wewe kama spouse yake basi uko na ile kidude, na ya kwamba lazima yeye pia ajishunge ili asije akakuletea magonjwa.
Mhm. Okay. Mhm. Okay. Mhm. Kabisa.
So inaangaliwa pia hiyo, maana shida yake tu ni ya kwamba ukipata magonjwa ndio inaweza infection yake inaweza kuwa juu zaidi.
Mhm. Okay.
Sasa hiyo ni intrauterine contraceptive device, na hiyo unaweza kaa nayo kwa muda wa ile wakati tu ambayo utakuwa unataka.
Mhm. Naam. Mhm. Okay.
Uzuri ya kwamba ukishatolewa basi ile matayarisho ya mwili yako kuweza tena kuwa tayari kuweza kubeba mimba inakuwa tu instant, maana haina zile hormones ambaye zinazuia wewe, ambaye inafanya izuie wewe kudelay ile fertility ama ile wewe saa kuwa na mwili kuwe tayari kuweza pia kutoa ile mayai alafu uweze kuwa kupata mimba kwa wakati ambao unafaa.
Mhm. Mm. Mhm. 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 Okay. Mhm. Mhm. Okay. Mhm. Naam. Okay.
So hiyo ndio uzuri wake.
Naam.
Alafu sasa tukienda kwa hii ya mwisho, najua nimesema vitu mingi lakini inabidi.
Implants, naam. Naam, naam.
Basi tuko na implants.
Ehe.
Implants ziko zile za mwaka mpaka hata 5, ziko zile za mwaka mpaka hata 3.
Ehe.
Na hiyo sasa unawekewa tu chini ya tuseme kwa biceps muscle yako hapo tu kwa mkono, kando tu ya mkono hivi tu kwa mahali ambayo huwa tunaweka ile nini wakati unapimwa pressure, kina mama wanajua, basi unawekewa pale.
Mhm. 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 Okay. Naam, naam.
So inaweza kuwa moja ama inaweza kuwa mbili.
Mhm. Mhm.
Na ukishawekewa, kazi ya yote ni moja, ya kwamba inahakikisha ya kwamba inazuia usipate mimba kwa ile muda ambaye wewe na mzee yako mmesikizana, mpaka ifike wakati ambaye nyinyi wenyewe mtasema ya kwamba sasa imefika wakati ambaye na sisi pia tunahitaji mtoto mwingine.
Naam, naam. Mhm. Mhm. Okay. Naam. Okay. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sasa mama anaenda kliniki pale, basi kwa wale wataalamu ambaye wako pale wanamtoa tu hiyo kidude, na bila shaka kutoka hapo unakuta ya kwamba ile fertility yako ama ile uwezekano wako wa kuweza kushika mimba inakuwa tena inakuja kwa haraka.
Naam, naam. Mhm. Naam. Mhm. Okay. Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo haitakuwa na kitu tena ya kuogopa ya kwamba sasa nimetumia hii imenifanya nimekaa kwa muda sijapata mtoto, ndio huyu tunakosana na mzee, kitu kama hiyo.
Okay. Mhm. Mhm. Okay. Mhm.
So hiyo ndio uzuri tu. So moja inaenda mpaka hata mwezi 5.
Mhm. Okay.
Mpaka mwaka 5. Hii ingine ni mwaka 3.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni kuna rods, kuna hizo kidude mbili ambayo unawekewa pale kwa mkono ambayo ni dawa, lakini ukiangalia unaweza fikiria ni plastiki, lakini imetengenezwa na hizo hormones ambazo sasa mwili itakuwa ina absorb pole pole.
Mhm. Mhm. Naam, naam, okay. Mhm.
Kwa hiyo sasa baadhi ya hizo njia, so tuko na hizo.
Okay. Mhm.
Sasa tukienda pia pale, ikiwa basi hakuna kwa hizo njia zote ambayo ile utatumia kwa sababu ya labda shida yako ya kimwili, ya kiafya, ikiwa zote zinaweza kuwa sana sana inakudhuru, basi inabidi basi utumie njia hii ya mipira.
Mhm. Eh. Eh, eh. Eh. Mhm. Mhm. Okay.
Na hii sasa uzuri ya hii, iwe ni ya mwanaume ama wanawake, iwe ya wanaume ama ile pia ya kina dada, basi Inamaanisha ya kwamba hii pia inazuia magonjwa ya zinaa.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Okay.
Hiyo ndio advantage ya hii, na pia inazuia usipate mimba ikiwa imetumiwa vizuri, iwe ni mwanaume ama pia ni mwanadada, wakati anatumia ile yao na wakati mnashirikiana kimwili, iwe na mzee wako ama na rafiki, basi na mmeamua ya kwamba basi kwa sababu hizo njia zingine zote zinaniletea shida, basi hii ndio mimi nitatumia.
Okay. Naam. Mhm. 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 Okay. Mhm. Mhm. Okay. Mhm. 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 Mm. Okay.
So itabidi tu masikizano na kuhakikisha ya kwamba, maana bado pia itazuia mimba na pia bado itazuia magonjwa hizo za zinaa mpaka hata ugonjwa wa HIV.
Mhm. Okay. Okay, zuia hapo hapo kabla ya kuweza kuuliza swali lingine, zuia kidogo kwanza tuende kule madukani, alafu tutarejea tena kabla ya kuuliza swali lingine tunapoendelea.
Asante. Asante. Asante.